Unayemwona hapo anaitwa Soya, ni Mjapanese, na kwenye Fake Zone ya leo huyu ndo tunambebesha mzigo wa leo.
It's about to go down.
E bana, huyu ni mtu ambaye anapenda kuendesha pikipiki, bikers wale. So kila akiendesha pikipiki anapiga pose, anapiga selfie, anaweka mtandaoni. Binti mzuri mrembo kabisa anaweka mtandaoni. Anapiga anapost, anapiga anapost. Watu wakamfollow sana, wakamfuatilia sana. Ni Mjapani. Lakini end of the day kumbe sio mwanamke. Anatumia app inaitwa Face App. Face App ni app ambayo inaweza kukubadilisha ukaonekana vile unavyotaka uonekane. Unataka kuonekana mrembo, unataka kuonekana kijana, unataka kuonekana unang'aa, una chunusi. Sasa huyu ni mzee wa miaka 50 anaitwa Mr. Soya. Alikuwa anatumia Face App, alikuwa akipiga picha anatumia ile app, anaonekana mrembo, anaposti mtandaoni. Vijana wa hovyo hovyo sasa mkaruka DM kuja kurealize ni mzee babu, na ndo huyo hapa mzee mwenyewe unamuona. Huyu ndo mzee mwenyewe ambaye alikuwa anatumia Face App anapost kwenye mtandao. Akaulizwa kwa nini anafanya vile, alisema yeye anapenda kuendesha pikipiki na ameshazeeka, so anataka tu ku have fun. So katika ku have fun akakutana na hiyo Face App, alikuwa anapenda, alafu anaona ule binti ni mzuri, ile picha yake anapendeza, akawa anapost tu, hakuwa na intention yoyote. Vijana wa ovyo na hizo DM za watu wanatumia Face App, wengine mnachat na wanaume. Hiyo ndo Fake Zone ya leo. Endelea kutufollow kwa Fake Zone nyingine next week Jumatano tutakudondoshea hapa. Tuambie ni kitu gani ambacho fake umekinotice mtandaoni mpaka sasa hivi. Endelea kufuatilia Duka Huru. Cheers.